Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa askofu mkuu pamoja na baraza zima, mpendwa watumishi wa Mungu, naomba nisimame mahali hapa tu kuwashukuru kwa kifupi. Jana tulipata nafasi ya kushukuru, lakini leo nina maneno machache tu ya kusema mbele za Mungu. Neno asante ni neno dogo sana, lakini lenye thamani sana mbele za Mungu. Tunaomba kuwashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kusimama na sisi kipindi chote ambacho tumepita. Neema ya Mungu imekuwa kubwa sana. Haikuwa rahisi kumuona Ron anatembea sasa, ilikuwa serious sana, lakini Mungu wa mbingu na nchi awezaye kuponya, kuinua, kurejesha uzima tena kupitia maisha yenu watumishi wa Mungu. Naomba tumrudishie Bwana Yesu sifa na utukufu. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa neema aliyonipa ya kuweza kumsaidia Ron. Najua ni kwa maombi yenu na kututia moyo, simu zenu na message zenu zilinitia moyo na kuniinua sana. Lakini askofu mkuu pamoja na mama na baraza zima walisimama pamoja na sisi, ndio maana mtumishi wa Mungu bado anaendelea kupata nguvu. Ninaamini katika mbingu na nchi kwamba Mungu anaweza kumrejesha katika uzima wake tena. Miaka yake bado ni michache. Anahitaji bado kuinuka na kumtumikia Mungu kwa nguvu kubwa sana. Nia na shauku yetu ni kutumika mbele za Mungu na sio kukaa ndani. Tunatamani kuinuka na kumtumikia Mungu tena. Ukituahidi maombi yako yatakuwa yanatufana, yatakuwa ya thamani sana mbele za Mungu. Mungu awabariki sana.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sasa, hebu tunyoshe mikono yetu kwake. Asante sana. Na naomba akiwa yuko pale Mwinjilisti Magembe, hebu tafadhali chukua mic. Na mkurugenzi mkuu wa idara ya wanafunzi, hebu tamka dua kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu. Karibu sana.
Tufunike macho tuombe. Mungu mwenye mamlaka, wewe ambaye ndiye uitae watu wako katika kazi yako, mioyo yetu imejaa machozi ya furaha kuona ya kwamba umemrejeza ndugu yetu na rafiki yetu na kiongozi wetu tena, kumpa uzima na kumtoa mautini. Baba, tunakuamini wewe tukiwa tumeshikamana baraza hili kuu kwa kauli moja chini ya kiongozi wetu mkuu, askofu wetu, tunaomba uzima juu ya Ron Swai. Tunaomba uponyaji juu ya maisha yake. Mungu aliyemfufua Lazaro, tunaomba fufua viungo vya mtumishi wako. Rudisha uzima katika moyo, rudisha uzima katika mishipa na nerves, rudisha uzima katika misuli. Yesu Baba mwenye haki, Mungu mwenye mamlaka, tunaamini Baba, baada ya muda huu uzima tayari umerudi na neema yako Mungu imekwisha kumfunika na viungo vyake vilivyodhurika vinarudia uzima kwa jina la Yesu. Maana hakika anayo bado miaka mingi ya kukutumikia, na shauri lako bado liko kubwa mbele yake. Mwokozi mwema, tunamweka mikononi mwako pamoja na mke wake. Asante kwa kumpa mama hodari, asante kwa kumpa mwanamke shujaa. Bwana, endelea kumbariki mama huyu, endelea kuwabariki watoto wao. Baba, tunasimama tena mbele zako kukushukuru kwa utumishi wa mtu huyu wa miaka 14 katika kanisa lako. Ameweka alama ambayo haitafutika mpaka milele. Mwokozi mwema, kama ulivyomkumbuka Nuhu alipotoka safinani, ukakumbuke utumishi wa mtumishi wako mbele zako na mbele za macho yako. Baba mwenye haki, tunaungana naye kukushukuru na kukutukuza kwa mambo makubwa ambayo umemtendea, na kwa kumtendea yeye umelitendea kanisa lako, umetutendea sisi sote. Ubarikiwe, utukuzwe milele. Na kwa pamoja Bwana Yesu tunasema Ebeneza, maana hata sasa Mungu wetu umetusaidia. Tunamweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba umetenda sawa sawa na zaidi ya tuliyoomba, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Tumemwombea Roni wakati wa halmashauri kuu, tumemwombea wakati wa baraza la waangalizi na tumeomba wakati wa baraza kuu. Naamini kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Naomba tuketi.
Inuka tena, simama kwa upya. Wewe uliyekata tamaa, inuka tena. Na wewe uliyevunjika moyo, simama tena. Kwa nini umechoka? Kwa nini umekata tamaa? Nini kimekuvunja moyo baba? Nini kimekutisha? Nini kimekukatisha tamaa? Nini kimekufanya usiendelee mbele? Hakuna jaribu kubwa linalomzidi Mungu. Hakuna changamoto kubwa mbele ya jina la Yesu. Kumbuka tulikotoka, tazama tunakokwenda. Tunakokwenda si mbali kama tulikotoka. Tumetoka mbali, tumetoka, ni karibu mno tunakokwenda. Haina haja baba, haina haja baba, ni mbali, tumetoka, ni karibu mno tunakokwenda. Haina haja kukata tamaa baba, haina haja kuvunjika moyo, tutashinda. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika bahari ya Shamu, hawakuona njia. Walitazama kulia kushoto, hawakuona njia. Mbele bahari ni kikwazo. Wakainua macho yao Nyuma.